Unanyonyesha mtoto wako ambaye ni mchanga, ghafla unaona amepunguza kunyonya au ameacha kabisa kunyonya, na ukawa unajiuliza maswali, sababu ni nini ya kupelekea yeye kushindwa kuweza kunyonya? Kama ulikuwa unajiuliza swali hilo, karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini tuendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Sasa mmoja ya mfuatiliaji wangu yeye anaitwa Vicky, aliniuliza swali kwamba mtoto mchanga kuto kunyonya husababishwa na nini? Kwa hiyo inawezekana na kichanga wako hajanyonya au hanyonyi. Inawezekana umejifungua kichanga wako hanyonyi, au inawezekana alikuwa ananyonya vizuri ukaruhusiwa hospitali, umekaa naye nyumbani akafikisha miezi miwili au mwezi mmoja akaacha kunyonya, au inawezekana na siku kadhaa akaacha kunyonya. Hizi zote kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea. Sasa sababu ambazo zinaweza kupelekea kichanga wako akashindwa kunyonya au akaacha kunyonya. Kwanza kabisa nitazungumza kwa kichanga ambaye labda ana siku au ana masaa machache toka aweze kuzaliwa. Kichanga ambaye labda amezaliwa kulikuwa na changamoto kwenye uchungu wako wewe, na mwisho wa siku kajifungua kwa changamoto mbalimbali, labda mtoto alikosa hewa au uchungu ulikuwa wa muda mrefu au ulikuwa uchungu pingamizi, na wakati mwingine ikapelekea mpaka mtoto kuweza kujinyea tumboni kabla hujajifungua, na ukajifungua labda akawa amemeza baadhi ya kile choo cha mwanzo, na mwisho wa siku ikapelekea changamoto ya upumuaji ambazo kitaalamu huwa tunaita ni birth asphyxia. Hizi zinaweza zikapelekea mtoto wako akashindwa kunyonya, na wakati mwingine mtoto anaweza akafariki kama imekuwa katika hali ya juu zaidi au kama imemzidia zaidi. Lakini vile vile inawezekana mtoto wako ulijifungua vile vile ikawa imechangiwa labda na hizi issue za uchungu au kulikuwa na changamoto za uchungu, na mwisho wa siku akawa amenyea tumboni kabla ya kuzaliwa. Alipotoka akawa tayari ameweza kupaliwa na kile choo au maji alikuwa anamzunguka alikuwa yamechanganyana na choo akapaliwa, ambao kitaalamu tunaita meconium aspiration syndrome. Huyu mtoto anaweza kapata changamoto za upumuaji ambazo zikapelekea yeye kushindwa kuweza kunyonya mapema tu anapokuwa amezaliwa. Mara nyingi tunasema mtoto anapokuwa amezaliwa anatakiwa kunyonya ndani ya lile lisaa la kwanza tokea ameweza kuzaliwa, haijalishi amezaliwa kwa upasuaji au amezaliwa kawaida au kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo kama amepata changamoto au uchungu wako ulikuwa una shida akazaliwa akawa na changamoto, inaweza kapelekea akashindwa kuweza kunyonya, na madaktari wakaandaa zile drip za kuweza kumpa, kumuongezea sukari na vitu vingine kwa ajili ya kumsaidia kuweza kula, au akamwekea mrija ambao unapitia puani kwenda tumboni kwa ajili ya kurahisisha mtoto kuweza kupata chakula au lishe. Sababu nyingine inawezekana mtoto ambaye amezaliwa mimba ilikuwa haijakomaa. Kwa mfano labda ulipata changamoto fulani ukajifungua mimba ikawa na wiki 28 au ina wiki 32, mtoto hajakomaa. Tunajua kwamba ule mfumo wa chakula wake unakuwa hujakomaa, hata lishe yake kuna namna huwa inaanzishwa. Kwa hiyo anaanzishwa kwanza drip na lishe inaanza kulishwa taratibu. Kwa hiyo watoto hao wakati mwingine kutokana na kwamba wanakuwa wadogo sana, unakuta viungo vyao havijawa vizuri, mfumo wa fahamu haufanyi vizuri, lakini mwisho wa siku anaweza kawa anashindwa kuweza kuvuta yale maziwa kwa sababu mtoto hajakomaa na mfumo wa fahamu haufanyi kazi vizuri. Hata kile kitendo cha kuvuta maziwa inakuwa ni changamoto kwake. Hii inaweza ikapelekea mtoto huyu kuweza kushindwa kunyonya au kuacha kabisa kunyonya kwa sababu anakuwa hajakomaa vizuri. Lakini wakati mwingine inawezekana umejifungua mtoto ambaye amekomaa vizuri, lakini unakuta kunyonya kwake si mara kwa mara. Yaani unakuta ananyonya, anasinzia akiwa kwenye chuchu, au wakati mwingine analala sana mpaka ufanye kumwamsha. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa kwa watoto wachanga ambao wamezaliwa na siku mbili au siku moja. Wanakuwa wanapendelea sana kulala. Kwa hiyo ni vyema kuweza kumwamsha kila baada ya masaa mawili na kuweza kumnyonyesha. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kichanga kuweza kushindwa kuvuta maziwa au kunyonya endapo kama amezaliwa na ulemavu, kwa mfano kama mdomo sungula au kuna changamoto mdomoni, hiyo inaweza ikapelekea yeye kuweza kushindwa kujishikiza vizuri kwenye chuchu na mwisho wa siku akashindwa kuweza kunyonya. Au hata kama ananyonya anaweza kawa anavuta gesi nyingi na mpelekea maumivu na mwisho wa siku akawa hayuko vizuri. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kichanga kuweza kushindwa kunyonya, na inawezekana kichanga chako na siku mbili tatu au ana miezi kadhaa, ni magonjwa mbalimbali. Kama mtoto labda amepata malaria au amepata maambukizi ya bakteria kama zile neonatal sepsis au magonjwa mbalimbali, yanaweza kapelekea mtoto huyu kuweza kushindwa kuweza kunyonya na ikawa ni kitu cha kawaida. Tukumbuke kwamba watoto wanashindwa kuonyesha zile dalili au kuweza kuongea. Kwa mwisho wa siku unaweza kukuta kichanga chako analia sana au amepunguza kunyonya, au wakati mwingine anaweza kuwa na dalili nyingine kama kuchemka, joto lake linashuka, lakini mwisho wa siku akuta labda utosi wake unakuwa umevimba, lakini vile vile unaweza kuwa umeshuka chini, lakini vile vile kukawa kuna dalili nyingine ambazo unazionyesha. Kwa hiyo utakuta mtoto analia sana au amepunguza kunyonya. Hiyo ikawa mojawapo ya kiashiria kwamba mtoto wako ana maambukizi ya bakteria au maambukizi ya virusi kwenye mfumo, inawezekana wa chakula au kwenye mfumo wa damu au inawezekana kwenye mfumo wake wa upumuaji, kama itaambatana na dalili nyingine kama kushindwa kupumua, lakini vile vile inawezekana akawa amezaliwa na Magonjwa ya moyo, hiyo inaweza kupelekea kichanga wako akawa ananyonya, anatokwa jasho nyingi kwenye paji ya uso, lakini mwisho wa siku hawezi kushikilia chuchu kwa muda mrefu, anavuta kidogo afu anahitaji kuweza kupumzika. Lakini vile vile sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea kichanga kuweza kushindwa kunyonya ni pale ambapo mama unakuwa una changamoto fulani. Inawezekana matiti yako ni makubwa na wakati mwingine inawezekana chuchu zako ni kubwa sana, unakuta ukiangalia uwiano kati ya chuchu na mdomo wa mtoto wako unakuwa uko sawa, kwa mwisho wa siku anakuwa anashindwa kuweza kunyonya. Sababu nyingine inaweza kuwa inachangia pia na wewe mwenyewe mama kwamba maziwa hautoi ya kutosha. Endapo kama kichanga anavuta, anaona kama maziwa hamna, mwisho wa siku kichanga huyo anaweza kaacha kuweza kunyonya. Kwa hiyo hivyo unaweza kuhakikisha kwamba unakamua labda maziwa kuweza kuangalia kama anatoka na ukamnywesha ukaona kama anaweza kuvuta. Lakini vile vile tujue kwamba siku zote hata sisi watu wazima unapokuwa unaumwa huwa unapunguza ile hamu ya kula. Kwa hiyo tunarudi kwenye point ile kwamba ukiona kichanga wako amepunguza kunyonya au ameacha kabisa kunyonya ghafla, ni vyema kuwaisha hospitali kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi zaidi. Lakini vile vile sababu nyingine inawezekana chuchu ambayo uko nayo, labda inawezekana mtoto wako kukuta anapenda sana kutumia chuchu ya upande labda wa kulia au upande wa kushoto. Kuna upande mmoja hapendelei. Wakati mwingine kuna baadhi ya kina mama huwa wanatoa maziwa ambayo yanakuwa na ladha tofauti kulingana na chuchu. Unakuta chuchu ya kushoto ina maziwa yana asili fulani kama ya uchachu ukilinganisha na upande wa kulia. Na mwisho wa siku unakuta watoto wanaojifungua, unakuta mtoto wa kwanza anapendelea chuchu la upande mmoja, upande fulani, na mtoto wa pili unakuta ukimzoesha chuchu zote mbili, baadaye unakuta anaanza kupendelea kutumia chuchu la upande mmoja ambako maziwa yanatoka mengi au maziwa yanatoka matamu zaidi ukilinganisha na upande mwingine ambako maziwa yanawezekana ni machache, lakini vile vile changamoto nyingine inawezekana maziwa yanayotoka yana asili fulani ya uchachu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikapelekea mtoto kuweza kupendelea chuchu moja au wakati mwingine kupunguza kunyonya chuchu moja na kuanza kunyonya chuchu nyingine. Niliweza kuzungumzia kwenye moja ya video yangu, kama unahitaji kusikiliza unaweza ku click suggestion hapo juu, utasikiliza mara baada ya kuweza kusikiliza video hii. Sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kichanga kuacha kabisa kunyonya ni kama ana vidonda mdomoni. Hawa vichanga walio wengi unakutana miezi miwili, mitatu, minne amepata maambukizi ya fangasi ya mdomoni kwenye ulimi au kwenye mdomo kiujumla. Akipata hiyo fangasi mara nyingi wanaponyonya wanapata maumivu. Kwa hiyo unakuta hata kama kichanga wako ni mkubwa na miezi 6 au inawezekana na miezi 3, miezi 4, 5, 6 umemwanzishia kabisa kula, unakuta anapunguza kula au anaacha kabisa kula. Hasa ukiwa unampa vyakula ambavyo vina ladha fulani ya kuwa na moto moto, kwa mfano kama hao ambao wameanza kula na miezi 7 8, ukimpa chakula cha moto moto unakuta kichanga wako au mtoto wako anashindwa kuweza kula au anaacha kabisa kuweza kula. Ni vema pia mama ukachukua tahadhari.